Mwanamke anapofiliwa na mume wake, anapokuwa katika eda, hafai kujipamba katika mwili wake wala kujipamba katika nguo zake wala kujipamba kwa namna yoyote. Mapambo katika nguo ambazo kwamba zimechanganywa changanywa na marembo marembo fulani kwa rangi ambazo kwamba zinamaanisha kwamba hii kikawaida, kiurfi wa kibinadamu au kwa urfi wa wale watu walioko pale, hii nguo ikiangaliwa inaonekaniwa kwamba hii ni nguo ya mapambo. Na sote twajua kwamba wanawake wana manguo tofauti tofauti, mambo mengi ambayo kwamba hata ukielezwa wewe mwanamume huwezi kufanya nini, huwezi kuyashika wala huwezi kuyafahamu. Lakini wao wenyewe kuna nguo ukienda dukani atakwambia hii ni ya khitma ya harusi, hii ni wakati wa kula lunch mchana, lunch ya ndogo, hii ni wakati mchana usiku watu wanakunywa chai ya nyumbani ya ndugu, hii ni wakati watu wanakwenda kupeleka zawadi kwa bibi harusi, hii ni wakati watu wanapiga ngoma ya kusherehekea ile zawadi, hii ni ya wakati watu wanapiga ngoma ya wakati wa kusherehekea nikah. Na hizo ni rumuz na ni nubdha ndogo tu, lakini lau utayaingilia, utake kuyafanyia research, utake kuyafanyia bahthi, mlango wa maruerue ya wanawake katika harusi, utachoka wewe na utakoma wewe.